Wazee maarufu wilayani Kilosa mkoani Morogoro wamempongeza Katibu Mkuu wa CCM Daniel Chongolo kwa kuendelea kuaminiwa tena na mwenyekiti wa chama hicho taifa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wazee hao wamesema safu hiyo mpya itakuwa na tija kwa chama na taifa kwa ujumla, huku akitegemea uadilifu ndani ya chama.
Tunamshukuru mama kwa kumteua tena katibu mkuu na kumrudisha kwenye madaraka ya katibu mkuu wa CCM. Nashukuru sana mama utawala wake, na ameturahisishia mambo mengi na akatupunguzia mambo mengi, hasa kususa kwanza kwenye elimu, kaondoa ada. Mbili, tunakuja katika mahospitali mengi kayakoboresha, hiyo tunampongeza. Tatu, kuhusiana na mambo ya maji, sehemu nyingi sana kaoboresha. Nne, mambo ya mabarabara, anatoa umaskini, maana usafiri utakuwa mwepesi kuliko kwanza. Kwa hiyo tunamwombea Mwenyezi Mungu ambariki.
Nampongeza kutufungulia mipaka ya nchi za nje, wa biashara wananafuika, pia wakulima pia. Mwenyezi Mungu amjalie. Namtolea shukurani Rais pamoja na Katibu Mkuu, aendelee na shughuli.
Kwa kusimamia utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi, yani ilani ya Chama cha Mapinduzi ipo bora, ipo safi na anaisimamia vizuri. Moja, mashule, hospitali, barabara, amani. Yeye anaiongoza kamati ya ulinzi na usalama kwa uadilifu mkubwa, kama katiba yetu ya chama inavyosema kwamba anaifuata na kuitekeleza. Kanuni ya Chama cha Mapinduzi ni kuheshimu watu na mali zao. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa taifa, ni wa kwanza anatuheshimu sisi wazee. Kwa hiyo hali hii anaiongoza taifa hili kwa umoja na mshikamano. Nampenda sana kumshukuru, namtakia kila la heri, aongoze mshikamano wake. Urais si mchezo na uwenyekiti si mchezo. Ukiona mtu mpaka kamudu kufikia hali hii, lazima sisi watu tumtakie kwa Mungu dua.
Tunampongeza Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Chongolo kwa kuendelea kuaminiwa na Chama cha Mapinduzi kuendelea kuitumikia nafasi ya ukatibu mkuu. Kwa kipindi chote ambacho ameteuliwa kuwa katibu mkuu, amethibitisha kuwa ni katibu mkuu mwenye ubora na uwezo wa kutumikia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa mabadiliko haya ya sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi yanatuonyesha wazi kwamba tunaelekea kwenye taswira mpya ya siasa za ndani ya Chama cha Mapinduzi na nchi yetu kwa ujumla. Siasa za nchi yetu sasa zimeenda kuwa wazi. Mheshimiwa Rais amezifungua siasa za nchi. Sasa Chama cha Mapinduzi pamoja na misuli yake kinapaswa kujikusanya upya na kuonyesha sasa tunaenda kwenye siasa za ushindani. Hivyo kinapaswa kujipanga kuelekea kwenye siasa hizo za ushindani ambazo Mheshimiwa Rais anataka tuelekee huko, na dunia nzima pamoja na nchi yetu inataka tuelekee huko kwenye siasa za ushindani.
Tuna furaha kubwa sana kwa kumuona rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa kufanya maboresho ndani ya chama chetu. Kwanza moja, kuweka chama kiwa uhuru, sehemu salama salimini, na kingine kufanya baraza fupi au dogo kifupi. Na muunga mkono jitihada zake kwa namna uamuzi uliofanya kumweka katibu wetu mkuu, kumwamini tena kwa awamu nyingine kwa mara ya kipindi cha pili kwa haraka. Pongeze sana Mheshimiwa Rais.
Kwa taarifa mbalimbali endelea kufuatilia Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.